Wahusika waweke mwili wa marehemu, na katika kipindi hicho
That moment,
mwimbishaji alete wimbo
bring a song
kwa watu wote.
For everybody.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada yayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia atakuta ngano kwa furaha ghalani, bali
Excuse me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Au nom des hommes.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Sawa.
Kama vile tulivyosoma hapo awali,
Like we read,
Biblia inasema kwamba Adamu wa kwanza alitoka katika ardhi
the Bible said the first Adam from earth,
na Adamu wa pili alitoka mbinguni.
the second one was from heaven.
Na ikasema kwamba kama vile yule wa duniani alivyotoka katika dunia
Like the Bible said, the first one who like is come from the earth,
na yule wa mbinguni alivyotoka mbinguni, basi tunarudisha mwili wake ardhini.
and the one is come from heaven, we return the body in the earth.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Na Mungu akufufue siku ya mwisho ya parapanda ya mwisho ili umlaki hewani. Tunakuwa na kipindi
This time,
ni kwamba watumishi, wachungaji
pastors and elders,
wawe tayari
be ready.
kuchukua kila mmoja ua pale na unatumbukiza huko.
Bring the flyers and put it down.
Baadaye kisha watu wote, kuna maua ambayo yamewekwa hapo ili uweze kutupa ndani hapo. Kwa hiyo naalika watumishi, wachungaji, watu wa Mungu, karibuni.
Watu waweke maua basi yatosha.
It's enough.
Ni kwamba tunaruhusu waweke udongo sasa juu ya maua.
We allow them to continue.
Na chorus.
One more song.